PMTV2 na guess what, hapa pembeni yangu nipo mimi naweza kusema superstar.
No.
Alafu bonge la bwana.
Ah ah. No.
Alafu handsome boy.
Ah ah.
Wanamuita nani?
Mdeme midfield kishati mzee wa bakola kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ni aje babu?
Fresh mwanangu.
Mzuka mzuka.
Amzuka mwingi.
Unajisikiaje kwanza leo kuwepo hapa Mlimani City katika tamasha kubwa kabisa la Mashariki Creative Economic Expo mwaka 2025 wakishirikiana na Tanzania Film Festival?
Yaani mi kabla ya kwenda huko sijui mashariki, sijui East Africa, yaani kwanza mi kitendo cha kuwa na mtoto mkali kama wewe na mimi nikijulikana kama midfielder, furaha tosha. Ya, alafu sasa we namba 2.
Furaha tosha. Mi namba ngapi sasa? Mi namba ngapi?
Namba 2, si unaona kitu hichi? Ah ah. Ya, yani unajua kwenye timu yangu, wewe ukae nje, unashambulia, unatokea kulia, unapandisha mashambulizi, sio mchezo.
Mimi huyo.
Wewe ndio maana hata sikuangalii sana, sije nikajichanganya bure.
Anyway, hii idea ulitolea wapi?
Yeah.
Kuna mtu alikwambia kwamba bwana ukikaa humu una fiti au ni wazo tu ambalo lilikuja?
Ya, yani kwanza hii dunia ilivyoanza mimi sikuwepo. Mimi nilikuja kuingia kwenye episode kama ya 10 na hivi, lakini nilivyokuja kuingia kwenye hiyo episode, huyu bosi wangu anajua uwezo wangu, sababu kabla ya dunia tulishafanya kazi tayari, kuna tamthilia nyuma ambazo tulishacheza.
Okay.
Kwa hiyo aliniamini na akanambia wewe ndio utakayekuja kuicheza nafasi hii. Kuna watu wengi lakini wewe ndio nakuona. Kwa hiyo nilivyokuwa nikicheza ilikuwa kuna vitu ambavyo vinatokea, ananiambia kabisa wewe mwamba, hapa mimi najua bado, yani cheza cheza. Ya, na kwa kuwa mimi unajua masuala ya mpira pia nimecheza. Yani vile ninavyoongea si midfield.
Kumbe mpira tumeenda football fulani hivi.
Oya babu, yani vile ninavyokuambia mwanangu, umeweka hapa, umeileta kushoto, kama unapiga umeacha, inarudi unachukua unaweka kulia, ukipiga shuti imo.
We.
Ah. Oya, soma siala.
Hello. Okay.
Akwambie nani na shoga yako bubu? Yeah.
Nakubali sana. Hivi kikawaida, nataka kwanza kujua upo kwenye mahusiano au bado upo kwenye ile kipindi ambacho mimi sijielewi?
Yeah, mwanangu. Ah, mimi niko kwenye mahusiano lakini sijamaliza. Nipo kwenye mahusiano lakini sijamaliza. Yeah.
Naonekana sasa hivi Gen Z wanawasumbua sana nyie watu wa nyuma nyuma huko.
Yeah. Na kwa sababu nakwambia
Unadhani kwa sababu gani?
inawezekana kwa sababu nyingi. Yaani hata ukizungumzia si kwa sababu ni msanii wa dunia, lakini na uzuri unachangia yenyewe, mna maneno yenu watoto wa mjini. Watoto wa mjini mna maneno yenu na uzuri unachangia.
Ili uweze kusema hii pisi imekamilika au sio, inatakiwa iweze kuwa na vigezo gani?
Yaani akikosa T3 awe hata na T2.
T3,
Akikosa T3 awe hata na T2.
T2. Kimaanisha?
Aha, nitafute kwa muda wako.
Anyway, umefanya game vizuri sana na watu wamekupokea katika ukubwa sana.
Sawa sawa.
Matarajio yako makubwa ni yapi katika hii game ya Tanzania?
Yaani ukiacha tu tamthilia ya dunia, mimi na imani kuna tamthilia nzuri na nyingi zinakuja, na pia kuna tamthilia nyingine ambazo zinafanya vizuri. Mimi kwanza nitumie fursa hii pia kuwaambia wale ambao wanaotuona na wanaamini kwenye uwezo wetu, huu ndo wakati wetu.
Okay.
Umeona eh? Lakini pia ukizungumzia mafanikio ya baadaye, mi bado nina ndoto kubwa sana. Yaani hapa nilipocheza naona bado sijacheza.
Bado hujacheza, si nataka ucheze.
Yaani kwa mimi naona bado sijacheza. Kwa hiyo naamini huko mbele ya safari kwa uwezo wa Mungu kuna makubwa sana ambayo nitakayofanya.
Okay. Okay, basi mimi natumaini kwamba watu wataweza kuona makubwa sana kutoka kwako very soon, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ndugu yangu, mimi nataka uniambie kwamba hivi nyinyi wanaume pesa ya mwisho kabisa unatakiwa umuonge mwanamke anatakiwa kuwa shilingi ngapi?
Ya, binafsi yangu mimi sina kikomo. Mimi namwaga mpunga kutokana na uzuri wa huyo mtu aliokuwa nao.
Kutokana na mzuri wa mtu.
Ah, kama kawaida.
Lakini ulisema hiyo bajeti yako mwisho ni 50,000 haizidi.
We, mimi sio mtu wa 50,000. Wewe unavyoniangalia, hebu niangalie kwanza midfield kisheti mzee wa bako. Wewe unaweza ukaniona nafanana na 50,000. Oya, mimi namwaga mpunga. Yaani ili mradi tu nijipigie mipasi yangu kama kawaida yani.
Na unawaambia nini wanaume wenzenu mwisho wa kuongwa ndio mwisho hapa kwenye hela?
Oya babu, si tunasema kabisa fanya kazi na nia shibe. Kwa hiyo huu ndo umri wetu na huu ndo wakati wetu. Oya babu, toa hela. We vipi?
Au mnaonga kutokana na pisi ilivyo?
Amna babu. Oya, kwanza nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama kukaa sehemu nzuri, kulala sehemu nzuri. Sasa wewe uende sehemu afu kuna kunguni, kuna raha gani? Eh?
Okay.
Oya, ndio maana nakwambia mwanangu, yani wewe mwanamume unatakiwa kumwaga hela, sikwambie mtu.
Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kumwaga hela. Na mnatafuta.
Afu wale wanaosubiria mishangazi kama mwanangu Jordan, wale mimi siwafagilii wala nini. Mwaga hela kama Mdeme midfield kisheti kama kawaida.
Nakubali sana, umetisha.
Saluti mwanangu.